Warning kwa yule kidudu mtu, kile kifito, yule mtu ajui anaenda mbele ama anaenda nyuma.
Kifito.
Hatajibiwa na Hassan Omar Secretary General, atajibiwa na Mtungwa, atajibiwa na Chairman Kitaka, atajibiwa na Maria Fernandez, atajibiwa na wengine others kama sisi. Saa hii Hassan Omar Hassan ni SG wa chama, alikuwa vice chair. Tumempenda, lakini rais amempenda sana. Tunashukuru kwa hiyo position na tunasema hivi, asante sana Cecily Mbarire, chairman, chairlady wetu kwa kupitisha NEC ipatie huyu ndugu yetu kijana wa Mvita, kijana wa Mombasa, Mpwani kuwa Secretary General wa chama tawala. Haijatokea since independence 1963 kupata Secretary General wa chama tawala kutoka hapa Pwani. Nyinyi wa Pwani, si ni jambo la kushukuru hili? Huyu rais anapenda Pwani, huyu rais anapenda watu wa Mombasa. Kwa hivyo turegeshe wema kwa wema, tuhakikishe tunakuza hiki chama iwe mfano kutoka hapa Pwani, ili kaunti zingine zikopi mfano kutoka hapa Mombasa. Tunataka by 2026 UDA tuwe na 500 million registered UDA members and we are going to achieve with this group here. Wacha niongee na dada yangu ambaye ametoka hapa Mvita, aongee mambo mawili matatu kidogo.
Kwa majina naitwa Halima Hamis, natoka Mvita. Nafurahi sana wakati wa president wetu amekubali kumchagua Hassan Omar Sarai kuwa SG wa Kenya nzima. Twafurahi sana, tumekumbukwa sisi wana Mvita na Mvita ni Ulaya. Yote 9 10, UDA tutakuletea kura nyingi boss, 44%, hata usiwe na wasiwasi, tutazidisha kura zetu. Asanteni.
Asante sana, tuko na memba wetu wa UDA anaitwa Abdul Swamad, anataka kutoa maoni mawili, alafu Jumedari.
Haya, hamjambo. Leo ni siku ya furaha sana kwamba tumepata kwa majina naitwa Abdulswamad Ali. Naitwa Abdulswamad Ali na leo ni siku ya furaha sana kwamba UDA tumepata new Secretary General ambaye ndiye ameanza kazi leo na tunatarajia kwamba ataendelea mpaka mwisho. Kitu ya pili, watu wengi hawajui kwamba UDA sasa iko na Secretary General military man. Mnajua ni jeshi na majeshi ndio wanajua kupanga kazi. Anapanga kazi ikuwe sawasawa kabisa. Mombasa tulipata 44% na hii ni dalili ya kwenda 80 90%. Hii itakuwa UDA Mombasa yote ni UDA. Ya tatu, leo sisi watu wa Mombasa tunalala na viatu. Leo tunalala na viatu, kesho tunalala na viatu, Sunday tunalala na viatu. Yaani ile raha iko hapa haijawahi kuonekana na itaendelea mpaka tuweke watu wetu wote kwa UDA 2027, na hiyo ndio mwelekeo ambaye inakuja. Asanteni.
Asante. Wacha nikaribishe Secretary General wa Likoni, kaunti ya Likoni, Honorable Director Kalinga.
Kabisa. Asante sana katibu wa chama ya Mombasa. Mimi leo sina mengi. Kwanza kwa majina naitwa Mgandi Kalinga. Mimi ni director wa Coast Development Authority and the incoming senator of Mombasa in 2027. Sisi hatuna mambo mengi leo. Kwanza tunataka kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Huyu Mheshimiwa Rais katika busara yake ameamua kuongeza bendera nyingine ya uwaziri hapa Mombasa County. Kwa hiyo saa hii tunakaa tukijivunia, saa ile Joho amekaa kwa baraza la mawaziri, Mheshimiwa Sarai pia ako pale kwa baraza la mawaziri. Na hii busara ambayo Mheshimiwa Rais amekuja nayo kuzawadi watu wa Mvita kwa sababu ya ile 44% hapa Mombasa. Mvita ndio ilikuwa number 1 katika zile kura za Mheshimiwa Rais, na Rais ameonelea afadhali arudishe mkono hapa hapa Mvita ili tuweze kupanga hii nchi ya Kenya. Na nataka kutoa salamu kwa sababu miaka mingi Tumekuwa tukichezewa siasa ya pata potea hapa Mombasa. Kuna huyu jamaa juzi mbele ya Mheshimiwa Rais alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba ati rais akifanya mkutano katika eneo bunge ambalo sisi ndio tulitoa mbunge, yeye ana uwezo wa kufukuza kila mmoja. Rais ameenda akakaa, akapanga na waziri wake wa ndani, akaamua akamuonyesha kwamba iwapo yeye anataka certificate ya 2027 atafute Sarai. Na mimi kitu naweza kumwambia, kama alikuwa na mbinu zozote za kutaka uongozi wa UDA, yeye ajue kwamba chama inapangwa na Sarai na Kenya nzima hivi sasa ni Sarai. Yeye tumemuondoa katika chama cha UDA. Sahihi hapa Mombasa hakuna tena cha jicho pevu ati yeye ni mtu wa UDA. Hatumtaki, na tunamuomba Sarai atakapoingia ofisini Monday apeane certificate kwa wale delegates wote wa Mombasa waliohudhuria pale show, kwa sababu yeye peke yake ndiye amepanga delegates kuanzia kila kituo. Uchaguzi hakuna tena kwa sababu rais ametupatia SG. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Asante, asante. Sasa
Okay, kwa majina naitwa Anastasia Kemuto, Director Kenya Maritime Authority. Shukrani zangu za dhati kwa rais wetu mpendwa ambaye ametupatia kiongozi shupavu Omar Hassan Sarai, ambaye ni kiongozi amependa wengi, amependa kila kabila, amependa kila dini, ametushika mkono, nilikuwa ni mmoja wao kutoka 2022 ametembea nasi, hata ametuwezesha tuko sasa tunaitwa madirectors, tuko kwenye nafasi katika serikali, tunasema asante. Hongera, bendera ni ngapi sasa? Moja. Tunashukuru.
Asanteni, members of the media, tunawashukuru sana. Mimi.